Mpira ni mali ya Azam, ajaribu kutafuta kitu lakini imeshindikana. Wafanyakazi wa Azam pamoja na wachezaji wa Azam wa vijana wale. Kibeku, leta ile Kibeku! Yes! Ashraf Shaban Kibeku. Wana furaha kubwa sana vijana wa Azam FC kwa hisani ya Ashraf Shaban Kibeku. Aliweka free kick, jitihada nyingi zilifanyika na KenGold kuzuia, lakini ikashindikana na imetua moja kwa moja kwenye kimia. Wanapata bao la kuongoza vijana wa Azam. Ni bao ambalo halina maswali, ni bao ambalo halina walakin, nyavu zimetikisika.
Goli la kwanza kwa Azam FC
Ashraf Shaban Kibeku, beki nambari 2 wa Azam FC under 20.
likifungwa na mchezaji jezi namba 52 Ashraf Shaban Kibeku.
Scoreboard, oh, wanaweka kamba nyingine. Bao la pili Azam wanaandika. Wanapitia wakati mgumu sana KenGold. Walisumbua sana KenGold. Na Kasim Liogope anasema yes, morali haipotei, vijana wanapeana moyo wa kufanya kitu.
Goli la pili 64, Mohamed Ismail Ila.
Iliwekwa cross ile na ikaunganishwa mujarabu sana. Bao moja safi, bao lingine zuri mno. Alitumbukiza cross ile, cross tamu yenye kueleweka Dinani Rashid Athman. Mpira ni mali ya KenGold. Wanaondoka sasa. Haya, Ashrafu Shabani Kibeku amekata pasi ile, wanajichanganya wenyewe. Nafasi kwa Azam, wanaandika bao la tatu. Adinani Rashid Athman, KenGold wataondoka na hadithi ngumu sana katika mchezo huu, pengine kuelekea mwisho wa 45 za kipindi kwanza. Walijichanganya wenyewe, walikuwa na faida ya kuweza kufanya chochote. Golikipa alifanya kila kitu, lakini aliyefanikiwa ni Adinani Rashid Athman. Chagua kucheza pasi ya kurejesha nyuma KenGold na kwenda nje mpira ule. Kiza mpira ule! Yes! Walichokitafuta wamekipata Azam FC. Wanamfanya ajute Jacob Paulsen Lonje. Wanaandika bao la 4 muda mfupi tu kabla shughuli hata haijanoga sana. Yuko hoi dhaifu hali golikipa Jacob Paulsen Lonje. Ilikunjwa pale pale ndani ya box, akaicheza lakini ikamshinda ile. Aliachia mkwaju mkali ule ukajaa kwenye kamba. Angefanyaje? Si mambo rahisi. Mohamed Ismail Shila alikuwa anashuhudia tu mpira ule ukienda kambani, kwamba wameanza fupi wenyewe sasa. Koroso mseti mpira juu pale akiwekea kwenye njia Koroso, lakini ulifika kwa Ismail Omar Ali kwanza. Wanayo KenGold bado. Wakiza cross ile wanapata bao. Wow! What a goal! Bao zuri mno anafunga. Haijawakatisha tamaa kupigwa chuma 4. Bado aliona wanaweza kufanya chochote na wamefanya katika imani ambayo alikuwa nayo. Alipambana na kufanya anachoweza, akatumbukiza cross ile Yusuf Vitalis Manyinyi mbele ya wachezaji wawili wa Azam, akafanikiwa kutoa cross hii na ikaenda kumalizwa kikamilifu tena kwa ustadi mkubwa sana. Wanashambuliwa Azam, lakini amekwenda kudhibiti kwa ustadi mkubwa sana Falesi Manuel Mkude. Amepokwa tena mpira ule, wako ndani ya box. Oh, jaribu kupata bao la pili. Kungaliko matumaini, njia ipo, wanapata bao la pili KenGold, na hakuwa na cha kufanya zaidi ya kutoa hukumu. KenGold alifanikiwa kucheza hapa, alikuwa na deni la kuendelea kumiliki mpira, lakini miliki yake ikawa ni mbovu. Alifanya jaribio ambalo golikipa ataka kufanya anachoweza kufanya, lakini ikashindikana.
Goli la pili kwa KenGold limefungwa na mchezaji jezi namba 49 Ibrahimu Aaron Mwatengule.
Alipambania mpira ule Popah Richard Mwatondola, lakini akaenda kumaliza kazi kwa ustadi mkubwa sana Ibrahimu Aaron Mwantengule, bao lililokuwa bench, aliingia kuchukua nafasi ya Juma Mustafa Ponela.